Haleluya, utukufu kwa Mungu wetu aliye hai. Ndugu mtazamaji wangu, niko hapa, ninayo habari njema sana kwa ajili yako, kwa ajili yako. Wiki hii, uwe Mbagala, uwe Chanika, uwe Pugu, uwe Gongo la Mboto, Banana, Segerea, Tabata, uwe Sinza, Mikocheni, Kunduchi, Tegeta, Mbweni, Goba, mahali popote ulipo, nikukaribishe Kawe ndani ya ukumbi wa Andre and Rose. Ni kongamano au ibada ya kipekee sana. Ni siku tatu tu ya mabadiliko ya maisha ya mtu mmoja. Kumbuka ni Jumatano hii, Jumamosi na Jumapili. Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Na ujumbe wetu wiki inaitwa yakipita vipimo sana, Bwana uingilia kati. Yakipita vipimo sana, Bwana uingilia kati. Maisha yako ukifika mwisho, Mungu anaingilia kati. Maisha yako ukifika hatua mambo haieleweki, Mungu uingilia kati. Njoo tukutane na Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu kutoka DRC Congo, Apostle Allen Mabaka atatuhudumia siku tatu. Waimbaji, kwaya, kuabudu, watumishi mbalimbali watakuwepo. Nataka nikwambie maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Mahali hapa Mungu anaonekana kupita kawaida na watu wanashuhudia siku hadi siku. Ni Jumatano hii, Jumamosi hii na Jumapili. Unaweza kuniuliza saa ngapi? Ibada hizi zote tatu inapatikana kuanzia saa 9 hadi saa 12:30 jioni, na tukimaliza hiyo hakika maisha yako yanabadilika. Lakini Jumatano mtumishi wa Mungu Apostle PKE anatabiria mtu moja moja kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 9, alafu saa 9 ibada yetu kubwa inaanza. Watu wanafika saa 6, saa 5, saa 7, muda wowote unaruhusiwa kuja na Yesu atainua maisha yako. Jinsi ya kufika: panda gari ya Kawe mahali popote ulipo, panda gari ya Kawe, shuka stendi ya Kawe au Tanganyika Packers. Tuko opposite na Tanganyika Packers ndani ya ukumbi unaoitwa Andre and Rose. Andre and Rose. Ukifika, ukishuka stendi ya Kawe, sogea kama unaelekea msikiti mkuu, alafu angalia mkono wako wa kulia, ukipita garage inaitwa Pamoko, utaona ukumbi unaitwa Andre and Rose. Watu wote wa dini zote, dhehebu zote wanakaribishwa na Mungu mtenda miujiza abadilishe maisha yako. Mwambie jirani yako twendeni Prophetic Breakthrough Service, au mwambie kwa Kiswahili twendeni huduma ya upenyo wa kinabii. Yeyote anayekanyaga huduma hii, hakika kuna upenyo wa kinabii. Mungu akubariki. Naitwa Apostle PKE. Karibu. Shalom. Amen.